Assalamu alaikum mtazamaji wa MSUO Online TV. Katika heka heka za Chamanangwe tunaendelea na leo hii ni siku ya tano kuelekea katika kilele cha maadhimisho haya siku ya chakula duniani, ambapo leo hii tupo na afisa wa kilimo kutoka Tanzania. Mimi mtangazaji wako Asha Salim. Bwana Nixon, labda uwaeleze watazamaji kuhusiana na shughuli mnazofanya tokea kuanzia haya maonesho kupitia shirika lenu hili mnalolifanyia kazi.
Okay, asante sana. Kwa majina mimi naitwa Nixon Mloe, ni mtafiti na afisa mtaalamu wa kilimo kutoka taasisi ya utafiti ya kimataifa World Vegetable Center. Ofisi zetu ziko Arusha na zinashughulikia ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini. Kwa Zanzibar tuna mradi ambao sana sana tunashughulikia maeneo ya afya ya udongo, upande wa lishe, teknolojia mbalimbali kwa wakulima, wajasiriamali. Kama unavyoona pale tuna mtu wa lishe ambaye anajaribu kufundisha masuala mbalimbali ya lishe. Tuna teknolojia mbalimbali za afya ya udongo pale, tunafundisha pia mambo ya mbegu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha malengo yote ya mradi tunayafikisha pia.
Labda ni sampuli ya mboga aina ngapi ambazo zipo hapa kwa ajili ya maonesho?
Za majani jamii ya cabbage. Ni mboga tamu sana, ndio watu naona wamezipokea.
Ni vizuri kushajihisha wanajamii kwa sababu naona mboga za aina design kama hii kwa huku kwetu si sana, tumezoea mchicha, matembere, kisambu. Sasa labda kwa utafiti wenu mnaona kwa mazingira ya kawaida zinaweza kustawi sehemu yoyote?
Kabisa. Kama unavyoona michicha, ukienda huko mchicha tumekuwa tukiulima Zanzibar miaka yote, si ndio? Kunde tumekuwa tukilima, hata mnavu pia tumekuwa tukiwa nao, lakini hatulimi kibiashara.
Sasa.
Kwa hiyo mboga zote ambazo tumekuja nazo huku hazina shida, zinafanya vizuri kabisa kama unavyoona wewe mwenyewe.
Asante Bwana Nixon kwa elimu ambayo umewapatia watazamaji wetu wa MSUO Online TV. Hadi siku nyingine tukutane tena katika vipindi vya kilimo.